Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema serikali itaendelea kuwekeza kwa wachimbaji wadogo madini nchini ili kuwawezesha kukua kiuchumi na kuongeza ajira, ambapo jambo hilo litasaidia kukuza pato la taifa na kuimarisha huduma muhimu za kijamii. Profesa Mkumbo ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akipokea ripoti ya mapendekezo ya kuwaendeleza wachimbaji wadogo madini nchini Tanzania, ambapo tukio hilo limefanyika na kuhusisha wadau mbalimbali wa uchimbaji wa madini, ambapo amesema sekta hiyo ya madini inachangia shilingi trilioni 1 kwenye pato la taifa.
Ili sekta ya madini iweze kujibu changamoto za ukuaji wa uchumi, lazima kuwekeza nguvu kwa watu wetu wa chini ambao ni wachimbaji wadogo, na ndicho ambacho tunafanya. Kwa hiyo hili ambalo wanalifanya halitaongeza tu mapato, litazalisha ajira zaidi, na Watanzania wataikamata sekta kupitia hawa. Watanzania hawezi kukamata sekta kupitia Barrick. Barrick anatusaidia maeneo makubwa mawili, export anatusaidia sana kwenye swala la export, halina shaka, na kutuletea mitaji. Kwa hivyo wanakuza uchumi, lakini hawezi kutusaidia sana kwenye changamoto ya ajira, kwa sababu wanatumia teknolojia ya hali ya juu sana ambayo huko mbele hawahitaji watu wengi, wanahitaji mamitambo tu. Ili uweze kujibu changamoto ya ajira ni kupitia kwa watu wetu. Kwa hiyo jambo hili, Mheshimiwa Waziri, ni kubwa. Lakini eneo la pili ni swala la kupunguza umaskini. Mheshimiwa Rais ametuelekeza na tumeweka kwenye sera zetu, lazima mipango ya maendeleo ijibu mambo matatu makubwa. Moja, ikuze uchumi. Kwa hiyo ni muhimu uchumi unakuwa, lakini lazima tuende hatua ya pili ambayo ni ajira, na ya tatu upunguze umaskini. Hilo ni eneo ambalo ni muhimu sana, na ndio maana watu kama kina Mama Semeni wanafanya kazi kubwa, kwa sababu wanachangia kwenye kupunguza umaskini.
Kwa upande wake, Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema makusanyo ya maduhuli ya madini yanayoingia kwenye mfuko mkuu wa serikali yamekuwa yakiongezeka kila mwaka kutokana na maboresho ya sera na sheria, ambapo wachimbaji wanachangia kwa asilimia 40. Hivyo ripoti hiyo itachangia na kuongeza chachu ya kuongeza mchango wa wachimbaji wadogo na kusisitiza kuwa serikali imeshaweka mfumo madhubuti wa mikopo kwa wachimbaji wadogo kuanzia shilingi bilioni 300 mpaka trilioni 6.
Serikali na sisi tutimize wajibu wetu, tuwasaidie hawa wachimbaji wadogo waongeze tija kwenye uzalishaji. Na moja ya changamoto yao kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni upatikanaji wa mitaji kuendesha shughuli zao. Tulifanya kikao na gavana Benki Kuu, tukaonyesha namna ambavyo watu wetu wanaweza kunufaika kupitia mipango iliyopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Fedha wanao mfuko unaitwa Export Credit Guarantee Scheme ambao hivi sasa kuanzia mwezi wa 7 unaanza kufanya kazi kupitia ofisi ya gavana. Imeanzishwa kitu kinaitwa Credit Guarantee Corporation. Ni kampuni hii ya dhamana ya mikopo, ndiyo eneo ambalo tunaamini kabisa tunakwenda kuwaibua na kuwasaidia wachimbaji wetu wadogo nchini Tanzania kupitia katika kampuni hii ambao, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maelezo ya gavana, inaanza tarehe 1 mwezi wa 7 ndo taratibu zitaanza, na inaanza na mtaji kwa maana ya mfumo ule wa ukopeshaji kuanzia bilioni 300 mpaka trilioni 6. Hivyo akija mchimbaji mdogo leo anahitaji mkopo, akienda benki ya kawaida ya biashara akikutana na vigezo ambavyo yeye hawezi kuvifikia, 50% serikali itafanya kazi hiyo ya kuweka dhamana aweze kukopesheka. Ndio kazi ambayo inakwenda kufanyika.
Naye Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Wadogo Madini nchini FEMATA, John Bina, ameipongeza serikali kwa kutengeneza mazingira bora kwa wachimbaji wadogo madini, hususani kwa kuwatengea asilimia 10 ya mapato ya madini, huenda ikasaidia wachimbaji hao kukua kiuchumi.
Kilichotokea Wizara ya Madini na mambo yanaenda, nadhani pia ni uteuzi mzuri. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya uteuzi sahihi. Alimteua Waziri wetu wa madini Anthony Peter Mavunde aliyekuwa FEMATA kama mtendaji mkuu kuwa waziri wa madini, kwa maana kwamba anaijua sekta, ndiyo maana hayumbi. Lakini nataka niwahakikishie, tumefanya kazi na waziri wetu wa madini kwa ushirikiano wa karibu, ndiyo maana sekta inakuwa kwa kasi ya ajabu.
Tukio hilo limehudhuriwa pia na Victor Tesha, mwenyekiti wa kamati ya mapendekezo ya kuendeleza wachimbaji wadogo nchini Tanzania. Wakati akiwasilisha taarifa ya kamati hiyo, ametaja miongoni mwa vikwazo kwa wachimbaji ni kukosekana kwa fedha, kukosa masoko, kutopata elimu ya afya na usalama pahala pa kazi, kukosa taarifa za kijiolojia na kijiografia kwa wakati, huku ripoti hiyo pia ikipendekeza kuimarisha utambuzi na usajili wa wachimbaji wadogo ili kuwapatia elimu na kuwawezesha kifedha.
Hatua za kimkakati zinazopendekezwa ni kama zifuatazo. Baada ya kubaini vikwazo vikuu, taarifa hii inapendekeza hatua za kimkakati za kuongeza tija, usalama wa teknolojia, uwezo wa kibiashara na mchango wa wachimbaji wadogo ambao wanachangia takribani asilimia 40 ya mapato ya sekta ya madini. Hatua ya kwanza ni kuimarisha utambuzi na usajili wa wachimbaji wadogo ili iwe rahisi kuwapanga, kuwapatia mafunzo ya kuboresha usalama, kusimamia mazingira na kuunganisha na mifumo ya fedha, teknolojia na masoko. Hatua ya pili ni kupanua taarifa za kijiolojia. Ingawa asilimia 97 ya Tanzania imefanyiwa utafiti wa jumla wa kijiolojia, ni takribani asilimia 16 pekee yenye ramani za kina. Aidha, kati ya wachimbaji 1754 waliofanyiwa tathmini, 1183 bado wanategemea zaidi maarifa ya asili. Hivyo, Taasisi ya Jiolojia na Utafiti Tanzania inapaswa kuimarishwa ili kuzalisha na kusambaza taarifa za kuaminika. Hatua ya tatu ni kuhamisha teknolojia na kuimarisha vituo vya umahiri ikiwemo Geita na Chunya. Taarifa inaonyesha kuwa asilimia 72 ya wachimbaji bado wanatumia uoshaji wa kawaida wa madini, hali inayopunguza urejeshaji wa madini, tija na mapato. Hatua ya nne ni kuainisha wachimbaji kwa madaraja yanayozingatia mtaji. Wazungu wanasema classification, teknolojia na uwezo wa uendeshaji. Hii ni muhimu kwa kuwa wachimbaji wengi wanaendesha shughuli zao kwa mtaji wa chini ya shilingi milioni 10, jambo linalozuia upatikanaji wa vifaa bora, utafiti, wataalamu na upanuzi wa uzalishaji. Hatua ya tano ni kujenga uwezo na kuimarisha uratibu wa kitaasisi katika mafunzo, fedha, taarifa za kijiolojia, teknolojia, masoko, afya na usalama wa mazingira. Kwa hiyo, uchimbaji mdogo unahitaji mfumo jumuishi unaounganisha taarifa za kijiolojia, fedha, teknolojia, mafunzo, mazingira, masoko na uratibu wa taasisi. Kwa kuwa fedha ni msingi wa utekelezaji wa hatua hizi, sasa nitageukia mifumo ya fedha ikiwemo pendekezo la Benki ya Wachimbaji na Mfuko wa Maendeleo wa Madini Tanzania.
Kwetu sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kitendo hiki ambacho kinakwenda kufanyika si kwa sababu tu mmetumia ukumbi huu wa Rotana kuwa pamoja nasi. Sisi wana Dar es Salaam ambao tuna watu zaidi ya milioni 5 ambao wanaweza kufika milioni 6, tunaona kwamba kitendo hiki kinaweza kuwasaidia wawekezaji, lakini wawekezaji wetu wadogo ambao wachimbaji wadogo katika maeneo yale watakuja kusaidia upatikanaji wa ajira katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sisi tunaamini kitendo hiki ambacho mnakwenda kukizindua sasa kitatusaidia uwekezaji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kitasaidia upatikanaji wa ajira, lakini kitakuza uchumi. Sambamba na hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunazo halmashauri zetu na wewe ni shahidi, halmashauri 5 katika mkoa wa Dar es Salaam. Tutaweza kupata mapato ambao hawa wachimbaji wadogo watakuja kuwekeza katika jiji hili la Dar es Salaam, na sisi halmashauri tutapata fedha ambazo tutaenda kusaidia kutoa huduma kwenye elimu, tutaenda kutoa huduma kwenye afya, tutaenda kutoa huduma kwenye barabara na maeneo mengine. Hivyo kitendo hiki ambacho mnakifanya kama mkoa wa Dar es Salaam tunaipa thamani kubwa sana. Hatuoni kama uzinduzi wa kitabu, lakini tunaona multiply effect huko mbele ya safari.